Tafuta kitabu kilichoandikwa Siratu Nabawiyatu Libni Hisham. Mwandishi ni Ibnu Hisham, juzuu ya 4 kurasa 160 mpaka 190. Yapo maelezo vizuri hapo, utapata jawabu lako. Mpuzi wewe. Kitabu cha pili tafuta Albidayatu wan Nihaya Libni Kathir, mwandishi ndio yeye Ibn Kathir, juzuu ya 5 ukurasa wa 5 mpaka wa 30. Pumbavu mmoja wewe, yako maelezo ya kina hapo. Kitabu cha mwisho ninachokupa, hivi vitabu sijui kama unavyo wewe, huna hivi vitabu. Waambie mabosi wako wakubwa wakufungulie. Kinaitwa Arrahiqul Makhtumu Lisheikh Safiyur Rahmanil Mubarakfuriyu. Aya, humo ndani fungua kurasa 459 mpaka 471, yako maelezo ya kina. Mpuuzi mmoja wewe, unanifanya mimi napoteza muda najibu vitu vya kitoto. Allah.
Wewe shekhe wako kaenda wapi? Kasoma wapi? Mbona hapo hamfunguki? Ili awe shekhe kasoma wapi? Au ule msingi wa alilmu.
Hebu subiri, subiri kwanza, subiri. Wazee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote mtakuwa mko vizuri, mko poa sana, bukheri wa afya, na kama kuna watu miongoni mwenu wana maradhi, basi Allah subhana awaponye, awape shifa. Kikawaida bana, mimi na mambo mengi bana ya kufanya. Hii naongea kwa nyote, sio huyo ABU AATIQA huyo, sijui jamaa sijui anatokea mkoa gani huyo. Naongea na wewe ABU AATIQA, fahamu ya kwamba mimi nina mambo yangu na kazi zangu nafanya. Ukiacha kuja YouTube kubainisha huu upumbavu wenu. Inaonekana wazi ABU AATIQA huna kazi wewe ya kufanya. Wewe huna kazi inaonekana. Kwa sababu laitani wewe ungekuwa una kazi wewe usingepoteza muda wako. Mimi nimekaa tu leo kwa sababu nimejiona kidogo nimepata nafasi. Hizi radi zako hizi ulizitengeneza sasa hivi wiki nyuma huko sijui wiki ngapi, kuthibitisha kwamba mimi nina mambo mengi ya kufanya sijazijibu. Bali leo ndo nimekujibu kwa sababu nimepata kinafasi, na kwa vile kwetu kuna mvua, pirika kidogo zimesimama kwa sababu ya hali ya hewa. ABU AATIQA, kama huna kazi, hebu njoo wewe wakala wangu wa bando. Mimi nauza bando la Halotel. Nadhani kwenye screen hapo hilo hapo unaliona. Sisi tunaelewana vizuri na unalijua hili. Mimi nauza bando hilo hapo. Kwa bei rahisi kabisa hilo bando. Na kama unataka kuwa kijana wangu, utaniletea wateja, nitakupunguzia bei. Bando la shilingi 10,000 mimi nauza 11,000. Ukija kwako nitalishusha zaidi ili mradi tuwe na kazi ya kufanya. We mpofu namba moja. Halafu namba mbili, inaonesha wazi ya kwamba wewe ABU AATIQA we ni mvivu wa kufuatilia darsa za mitandaoni. We ni mvivu wa kufuatilia darsa za mitandaoni, lakini pia inaonekana wazi ABU AATIQA we ni mvivu wa kukaa na mashehe wako wakubwa wakubwa ukawasikiliza nini wanasema au kitu gani walichoradiwa. Wewe unaonekana ABU AATIQA ni mvivu. Kwanza ni mshamba, YouTube wewe hujui. Kwa sababu mpaka unavyozungumza hapa inaonekana wazi wewe YouTube hupajui, isipokuwa tu unakaa huko unaropokwa, unawapa watu clip wanakuja kuituma hapa. We mshamba namba moja. Halafu la pili, we mvivu. Ina maana ABU AATIQA wewe au watu ambao wanafuatilia channel za mitandaoni, wanafuatilia darsa za mitandaoni, ina maana wewe wameshindwa kukuonesha ama wameshindwa kukuonesha klipu ambazo Bachu anajibu maswali, au labda klipu ambazo Muhammad Bachu Allah muhifadhi amejibu, amesoma wapi, wameshindwa kukuonesha au ndo alitaka tu kuingize kwenye mfumo wa watu wapuuzi. Sasa kwa vile mimi najibu watu wapuuzi, kwa sababu mimi nadili na watu wapuuzi kama wewe, watu wajinga wajinga kama wewe, unauliza swali eti Bachu kasoma wapi au ili awe shekhe asome wapi? Hapo sijajua ili awe shekhe asome wapi ndio umeuliza au ndo umejijibu, hata sielewi. Namba moja, kwanza kabla sijakujibu Bachu kasoma wapi, hivi kwa mfano leo hii hapa nikikwambia Bachu kasoma wapi, utakwenda na wewe ukasome au utafanyaje? Kwa sababu elimu huna wewe. Namba mbili, unataka kujua Bachu kasoma wapi? Je, wewe familia yako ambayo upo nayo, sijajua kama una dada wewe, sijajua kama una makaka, bila shaka wazazi wako pengine wako hai, kama washakufa Allah wasamee madhambi yao, lakini kama wapo hai, je, hapo ulipo unafanya jitihada ya kuwajua wazazi wako wanasoma wapi? Okay, tuseme ushafanya jitihada hiyo, wazazi wako ushawapeleka markazi nzuri za kusoma za sunna. Je, inakuhusu nini wewe kujua Bachu kasoma wapi? Ndugu yako, dada yako unaye, huyo ndo unatakiwa ufuatilie anasoma wapi. Bi mkubwa wako kama yupo hai, huyo ndo unatakiwa ujue anasoma wapi. Baba yako ABU AATIQA kama yuko hai, huyo ndo anatakiwa ujue anasoma wapi, sio Bachu. Shekhe wetu Allah muhifadhi. Sawa, tukisema hivi nitambua hapa nimekutukana. Usitake kujua Bachu kasoma wapi, kwa sababu hata ukijua Bachu kasoma wapi haikusaidii chochote. Almuhimu angalia Bachu alichosomea anakisomesha vipi. Je, nyinyi mashehe wenu wakijibizana na huyu, hizo hoja Bachu anazitoa wapi? Analetewa kutoka mbinguni au anakaa na majini pale anampa? Sikafungua vitabu na anaonesha mpaka kitabu anachotumia. Mashehe wako ndo anajua Bachu kasoma nini, kwa sababu huenda utauliza tena baada ya kukuonesha Bachu kasoma wapi, pia utataka kujua kasoma nini. Mashehe wako uwafate, wanajua wao Bachu kasoma wapi, wanajua wao Bachu kasoma nini. Nikikuita mshenzi unakasirika, alafu unaonekana mimi nawatukana. Nyie washenzi, wajinga, wapumbavu, wafitinishaji nyie. Haya sasa, ngoja nimuulize shekhe wangu Muhammad Bachu kasoma wapi kwanza, nimuulize kwa niaba yako, namuuliza tena kujibu. Sawa? Haya Sheikh Muhammad, watu wanataka kujua, sio watu gani watu wanajua. Huyu mpuuzi Abu Atika anataka kujua we umesoma wapi. Haya, hebu tujibu, ajue huyu we umesoma wapi shekhe wangu.
Nikiambiwa taja walimu wangu, nitamtaja Sheikh Nasr kwanza alionitoa Tongo, Sheikh Nasr Bachu, kisha nitamtaja huyo ambaye amenifanya niwe natembea na kwenda mbio. Sio mtaja jina hapa wala haina haja, lakini yupo Dar es Salaam, yuko hai, Allah mpe afya njema. Juzi mpata habari kapata ajali, mguu umekatika. Allah amjalie apate shifa ya haraka. Sasa mwalimu wangu mimi bwana, siku hiyo tuko markazi, aniuliza kuhusiana na huyu kiongozi wa majadida wa hapa Tanga hapa maeneo ya Pongo Pongo, sijui yuko wapi sijui wapi. Aniuliza, wamchukuliaje huyo salafi yule? Nikamwambia yule salafi, wallahi mwalimu wangu aliniambia shekhe,
Maswala ya kipumbavu mimi siyataki, siku zote nakwambia. Mimi maswala ya kijinga siyataki. Sawa? Wewe umeleta ujinga na mimi nakufanyia ujinga. Alafu wewe ndio umejithibitisha wazi ya kwamba wewe mjinga. Kwa sababu mimi nimejikubalisha kucheza na nyie wajinga. Ndio watu wenye adabu zao, wenye akili zao, wengine nawaacha, wengine na nikiwajibu basi ujue nawajibu kwa utaratibu. Wewe ukiniona mimi nimemjibu sufi au nimemjibu mtu yoyote kwa utulivu, ujue huyo sio mjinga, bali tu alikuwa anataka marekebisho tu arekebishwe. Sasa wewe mjinga, na ndio maana umeacha kazi zako. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya wewe mpumbavu, shenzi mmoja wewe. Haya, Muhammad Bachu tayari kishajibu kasoma wapi? Unataka nini? Afai kwa shekhe au ili awe shekhe ende wapi? Haya, kuna kipengele chengine hapa nakusikia wanasema kwamba shehe nani huyo muuni mwenzenu huko Kasim Mafuta ameenda Yemen. Kwa hiyo kwenda Yemen ndo kufanya nini? Kwa hiyo mtu akiwa hajaenda Yemen ndo hafai kusikilizwa, hafai kutoa darasa. Akili hizi umezipata wapi? Kitabu gani? Dalili gani? Mzazi wako yupi wewe alikuaminisha akili hii ya kwamba ili usome ende Yemen? Shenzi mmoja wewe. Haya, hiyo acha hiyo. Shajibu hiyo, tushamalizana. Njoo ulize tena. Tunaenda kwenye nukta yako ya pili kuhusiana na picha ya huyo muhuni mwenzenu mkubwa huko.
Mtu akifanya jambo ambalo mwanzo alikuwa akiona haramu, kisha akalifanya jambo hilo, kufanya kwake tu ndio dalili kwamba kaona sasa linafaa. Weka dalili kwamba mtu akifanya jambo ambalo mwanzo alikuwa akiona haramu, sasa akalifanya, basi kufanya kwake tutasema kwamba sasa ameona jambo hilo ni halali. Weka ushahidi kwa ushahidi huu na ushahidi na ushahidi, tunakutaka ushahidi. Na kukumbusha tu, narejea rejea hapo, sio.
Acha upumbavu wewe. Mimi ndo maana nakwambia wewe mjinga, na kila wakati nitakuita wewe mpumbavu. Sawa? Kasim Mafuta na wahuni wenziwe what? Pamoja na yule Abu Abdul Salami ambaye nimepata voice note yake mbovu ya upumbavu wake kule kwenye markazi yake hapo Jangwani hapo. Yeye na huyo Kasim Mafuta na nyewe vijana wake wote vibaraka mikia. Nyote mnaitakidi na mnajua kabisa kwamba picha ni haramu. Kullu musawiri finnar. Haya, nyote haramu. Kila mpiga picha motoni. Nyewe hilo mnalijua. Kwa hiyo sasa tumetaka kujua ikiwa picha ni haramu, mbona Kasim Mafuta picha nazo? Mbona akajipiga picha Kasim Mafuta? Unakuja kuleta stori za ajabu za kutaka tukupe dalili. Mfate shehe wako akupe dalili ya yeye kupiga picha. Sisi tunajua nyewe mnafahamu ya kwamba kupiga picha haramu ndio msimamo wenu, sawa? Kwa hiyo ikiwa Kasim Mafuta akapiga picha, maana yake kitendo cha kupiga picha mawili nimesema, ima itakuwa imehalalika kupiga picha au itakuwa haijahalalika, lakini kafanya makosa. Na ikiwa amefanya makosa, maana yake ameingia katika suratu Saf aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ikiwa Kasim Mafuta anaamini mpaka leo kupiga picha haram, basi yeye atakuwa mnafiki kupitia aya hii. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, ni chukizo kubwa mbele ya Allah kusema mambo msiyoyatenda. Kwa hiyo Kasim Mafuta kwanza ashapata chukizo kubwa kwa Mola wake kwa kuongea uongo. Yeye akasema picha haifai, alafu tena anajipiga. Kwa hiyo jawabu, ikiwa kupiga picha mpaka leo kutakuwa haramu, maana yake Kasim Mafuta atakuwa mnafiki, na mimi ndo maana namuita mnafiki, mshenzi. Tumeelewana vizuri? Fasidi huyo shehe wako. Sasa eti unataka tena mimi nikupe dalili? Mfate shehe wako, mwambie shehe, kwa nini umepiga picha?
Na picha ziko nyingi. Salama yenu, hizi picha nimetumiwa, lakini nilitumiwa niziangalie mara moja. Salama yenu. Laitani kama mtandao wangu ningeuweka sawa siku ile, hiyo picha ningekuwa nayo. Shenzi moja, unaongea ujinga hapa.
Walifika katika vita pale, katika uwanja wa vita, lakini waliposikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuja na jeshi lake kubwa, wakaogopa, wakakimbia wale Warumi, wakaacha vitu vyao. Hapa ndo nikauliza swali la kwanza, Bwana Siafu, hebu mjibie, anzia kumjibia huku. Ukishajibu vizuri, ukaweka na ushahidi, kisha sasa ndo uje utambe sasa, naitwa Siaf Ibrahim Siaf. Hayo ya kutamba na kutaja jina namna hiyo yalete baada ya kutoa majibu kwenye vitabu. Kwenye vitabu gani tuletee? Sababu jambo hili la kitoto, mimi nikasoma kitabu kutoka katika.
Aya, hebu tulia, hebu tulia, tulia kwanza, tulia, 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 tulia. Unajua unaropokwa sana eh? Unaropokwa sana afu hata huna chochote. Yaani wewe unauliza maswali ambayo majibu yake yapo tayari. Kwa hiyo kuuliza swala hili uliniona mimi ndo siwezi kulijibu au vipi? Ah, ngoja basi, unaonekana wewe ni mvivu kabisa, wewe mvivu. Yaani Abu Atika wewe mvivu wa kusikiliza madarsa. Wewe mvivu, mshamba wewe. YouTube wewe mshamba, YouTube haupajui. Sawa? Aya, sasa umetaka vitabu nikutajie? Kwa sababu hivi vitabu ninavyovitaja hapa sidhani kama unavyo. Siwezi jua kama vitabu hivi unavyo. Kaa na peni nakutajia sasa vitabu, nakutajia na kila kitu hapa. Shenzi mmoja. Tafuta kitabu kilichoandikwa Siratun Nabawiyatu Ibn Hisham. Mwandishi ni Ibn Hisham, juzuu ya 4 kurasa 160 mpaka 190. Yapo maelezo vizuri hapo, utapata jawabu lako. Mpuzi wewe. Kitabu cha pili tafuta Albidayatu wan Nihaya Ibn Kathir. Mwandishi ndio yeye Ibn Kathir, juzuu ya 5 ukurasa wa 5 mpaka wa 30. Pumbavu mmoja wewe, yako maelezo ya kina hapo. Kitabu cha mwisho ninachokupa, hivi vitabu sijui kama unavyo wewe, huna hivi vitabu. Waambie mabosi wako wakubwa wakufungulie. Kinaitwa Arrahiqul Makhtumu Lisheikh Safiyur Rahmanil Mubarakfuriyu. Aya, umo ndani, fungua kurasa 459 mpaka 471, yako maelezo ya kina. Mpuuzi mmoja wewe, unanifanya mimi napoteza muda najibu vitu vya kitoto.
Allah.
Tusipotezeane muda bana, na mambo mengi ya kufanya. Yaani hapa leo nimepata tu muda kidogo kwa sababu nje kuna mvua huko, na ndio maana niko ndani nikaona nikujibu. Fahamu ya kwamba nitadili na nyie wajinga. Darasa za kitaaluma zinatolewa kwa Sheikh Muhammad Bachu, Allah muhifadhi, na kila siku anawatanabahisha watu, anawabainishia watu. Mimi sasa nipo kwa ajili ya wapumbavu kama nyie. Hivi nyie mnahisi Muhammad Bachu hakasiriki yale mambo mnaomwambia? Matusi ya reja reja mliomtumia haimkasirishi? Au mashehe wengine au mliokuwa mkiwatukana? Hivi mnajua, hivi mnahisi hao hayaumi? Yanawauma, lakini kulingana na wasfu wao na status yao ambayo wapo nayo kwenye mitandao wanawapa heshima. Mimi nimejikubalisha, washenzi wa moja nyinyi, kuongea mnachojisikia nitaongea. Pumbavu moja. Yaani yeye muharibu watu, mtukane watu, halafu watu wakae tu waogope kuwajibu. Mimi nitawajibu. Halafu jengine, kaa na shehe wako Muhammad Mafuta wewe. Wewe unaonekana wewe huna adabu wewe. Nani alokupa amri ya kunijibu mie wewe? Wewe Abu Atika, nani kakupa amri ya kunijibu mie? Shenzi moja wewe. Wewe mbona huna adabu wewe? Kaa na mashehe wako wakubwa wasikilize wanachosema. Muhammad Mafuta, nani huyu Kasim Mafuta, wote wana adabu zao, wamekaa kimya, hawaongei chochote kwa sababu wanajua hawana cha kuongea, na wanajua akifungua tu mdomo watawajibu watu wengi, wanajua hilo. Mimi nauliza picha hapa, Kasim Mafuta anazo picha za kutosha, ukiacha ile mliosema passport size na ile ya tumbo wazi pia passport size, kuna passport size ya tumbo wazi. Na wafanya watu wapumbavu hapa, watu wamechoka na kelele zenu, na msichokijua wao uchafu mnaofanya sie tunao. Nakuja kuniletea radi za kipumbavu hizi, mimi nina kazi zangu za kufanya. Mpumbavu wewe, njoo nikufundishe kuuza bando kama huna kazi za kufanya.